Yaani siku ya jana ni siku ambayo tulikuwa tuna update mahusiano yetu toka tufunge ndoa mimi na mume wangu.
Na
Katikati kulikuwa na malumbano, tukashindwa kuelewana vizuri, tukafarakana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akaturudisha tena. Kwa hiyo mume wangu ameona sio vyema tusherehekee, tu-update mahusiano yetu yawe mapya kabisa. Kwa kweli nashukuru Mungu, ilifanyia surprise kubwa sana. Amna, ni mume wangu akapendekeza hivyo kwamba tunafanya kama mahusiano yanakuwa mapya, yani upendo wetu unakuwa mpya. Ndio maana nikavishwa hadi pete, yani kama ndio unachumbiwa. Kwa hiyo mambo yakawa mapya kabisa. Namshukuru Mungu, mume wangu kanifanyia surprise kubwa sana.
Kwani kipindi kile mlivyoachana mlipeana talaka?
Alinipa talaka, lakini talaka haikutimia na haikufika miezi ambayo ya kuweza kuniacha kabisa. Maana talaka ukipewa moja ikifika miezi mitatu ndio inaazilika talaka ni sahihi, lakini haikufika miezi mitatu, ilifika miezi miwili. Kwa hiyo talaka ilikuwa bado haijafa. Ndio maana tukarudiana tena upya, tukaendelea kuwa na mahusiano tu kama zamani, kwa sababu talaka ilikuwa haijatimia, ilikuwa bati. Mimi nilidai mwanzo alikuwa anabisha kutoa talaka, nikadai, akanitumia talaka yangu kwenye simu. Yaani talaka haikutimia. Kiislamu ukipewa talaka moja, yaani hiyo talaka rejea kwamba utulie kwenu, ikipita miezi mitatu talaka inakuwa imetimia kwamba wewe sio tena mke wa mtu. Lakini miezi mitatu haikufika, ilikuwa miezi miwili tu. Kwa hiyo mimi bado nilikuwa bado niko na mahusiano, bado ni mke wa mtu.
Kwa hiyo sio kama mmefunga ndoa kwa mara ya pili.
Yaani jana hatukufunga ndoa, bali tulikuwa tunasherehekea, yaani tunasherehekea mahusiano yetu yakawa kama mapya, tunafanya sherehe fulani, lakini mdogo pia akanifanyia surprise ndio kunivisha pete. Yaani kama mahusiano yetu yamekuwa, yaani sijaelewa, maana kwa sababu mimi mwenyewe labda mume wangu ataweza akanipa jibu sahihi, labda unaweza hata kumuuliza, labda atatoe jibu, yeye ndiye atakuwa nayo sahihi, kwa sababu mimi nimefanyia tu surprise kuniambia mke wangu nakuvesha tena pete, kanivesha pete. Kwa hiyo siwezi kukataa surprise ya mume wangu, siwezi kujua anatarajia nini. Labda wewe ungeweza kuongea naye, ataweza kukuambia yeye amemaanisha nini.
Vipi lakini mahari je, amelipia kwa mara ya pili au katoa tu pete?
Hajalipa mahari. Mahari saishatoa mwanzo. Ya labda mimi nasubiria surprise kutoka kwa mume wangu, labda amenipangia nini. Siwezi nikajua ndani ya moyo wake kwamba anapanga nini.
Mwanzo mmeachana kwa sababu gani?
Tunajua kuna mambo yalikuwa yanazungumzwa hapa na hapa. Tunajua kila ukiwa katika mambo ya mahusiano kuna vitu vya kugombana vinakuwa kawaida sana. Mambo hapa na pale, tunajua uwivu mwingine wa kimapenzi. Kiki kuna nini? Yaani kufurahishana na mume wako ndio kiki. Kwa hiyo watu wote hata wa kawaida wanafurahishana ndio kiki. Kwa hiyo mtu yote anapofurahisha mke wake inakuwa ni kiki.
Kwa hiyo
Tofauti kubwa sana, yaani sasa hivi mume wangu amezidi kunipenda yani. Yaani amekuwa yaani upendo amezidisha tofauti na ndio alinipenda, lakini tulipofarakana kulikuwa na mtofauti, lakini alipokuja kurudiana na mimi, yani mahusiano yalikuwa mapya, yani ananipenda zaidi ya pale.